Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Shinyanga leo Januari 15, 2025 imetoa nakala ya wito wa kufika mahakamani kwa afisa madini mkazi mkoani hapa Daniel Mapunda ili kutoa ushahidi kuhusiana na shauri la madai namba 9 la mwaka 2023. Madai hayo ni kati ya kikundi cha Tushikamane Gold Mine kilichopo Kitalu namba 4 katika kijiji cha Nyalikungu, kata ya Mwakitolyo, wilaya ya Shinyanga, ambapo wadaiwa ni kampuni ya Kichina ya Tianping Investment Company Limited na wenzao ambao wanadaiwa kuwa ni waasi wa Tushikamane Gold Mine. Kabla ya maagizo hayo ya mahakama, wakili msomi Paul Kaunda anayewakilisha wadai akaiomba mahakama kuwa wakati wa maandalizi ya wito huo ni vema ikaeleza bayana kuwa anayetakiwa mahakamani ni afisa madini mkazi mwenyewe Daniel Mapunda na si kuwakilishwa na mtu mwingine. Aidha, katika shauri hilo wakili Kaunda akaiomba mahakama ifute utetezi wote uliowahi kutolewa na upande wa wadaiwa kwa alichosema wameshindwa kuwasilisha majibu ya maswali kutoka kwa wadai kama inavyotakiwa kisheria. Amesema majibu ya maswali ya wadai yanapaswa kujibiwa na wadaiwa wenyewe na si wakili wao, na akaongeza kuwa alichojibu wakili wa wadaiwa Shabani Mvungi tena bila kiapo ni kupotoka kisheria, huku wakili Mvungi akidai maswali yao yamejibiwa. Baada ya hoja hizo, Hakimu Catherine aliahirisha shauri hilo hadi Jumatatu ya Januari 2025 atakapotoa maamuzi ya kesi hiyo. Muda mfupi baada ya shauri hilo kuahirishwa mahakamani hapo, Jambo Digital ikaomba kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa wakili Shabani Mvungi ambaye hakuwa tayari kuzungumzia, lakini wakili wa wadai Paul Kaunda akawa na haya.
Leo ilikuwa ni maombi madogo hayo ya kuletewa majibu kutoka kwa sababu tumeuliza, lakini kwenye shauri la msingi tulishaiomba mahakama kwamba kutokana na nature ya hoja ambazo ziko mahakamani, baadhi ya hoja ambazo tukaona ni inafaa zaidi afisa madini mkazi mkoa wa Shinyanga aweze kutoa mahakamani na aweze kutoa ushahidi kuhusiana na hoja husika. Na bahati nzuri ametoa ushirikiano, tulishapeleka wito mara ya kwanza kuhudhuria, toa udhuru, na leo pia tumeomba summons nyingine kwa shauri husika. Na kwa hiyo inaendapo, kwa hiyo kimsingi ni hivyo. Kwa hiyo Jumatatu kama hoja zetu zikikubaliwa, basi tutaendelea na shauri upande mmoja, na shahidi wetu wa kwanza atakuwa ni huyo afisa madini wa mkoa wa Shinyanga. Kikundi hicho cha Tushikamane ni wamiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji, yani PML, Primary Mining License, leseni namba 0027 SHY ambayo ilitolewa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2016 na Tume ya Madini. Sasa kwa nini tuko mahakamani? Mwaka juzi mwezi wa 12 nilipata maelekezo ya wateja wangu hawa kwamba kuna mkataba ambao wao nadhani ni batili, ambao baadhi ya wanakikundi wenzao waliingia mkataba wa technical support wa ubia na kampuni ya Kichina inaitwa TNP T Investment Management Company Limited. Hiyo kampuni ili itoe ifanye uchimbaji wa kitaalamu, kwa sababu wanakikundi hawana nyanzo za kisasa za kufanya uchimbaji wa dhahabu katika eneo husika. Sasa kukatokea mkanganyiko mkubwa kuhusu uhalali wa huo mkataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tukaamua sasa nikaamua kufungua shauri katika mahakama ya mkoa, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Shinyanga. Sasa na leo kilichojiri, mara ya mwisho tulipeleka maombi yani tulipeleka idadi ya maswali, kisheria wanaita discovery by interrogatories, kwamba wadaiwa pamoja na mawakala wao au maafisa wa kampuni ya Kichina pamoja na wanakikundi wengine wa hicho kikundi cha Tushikamane watakiwa wajibu. Na tuliomba kibali cha mahakama, na upande wa pili kupitia wakili wao akupinga chochote kuhusu kupatiwa kibali cha mahakama. Sasa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa amri ya 11 kanuni ya 7 ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai sura 33 ya mwaka 2019, kama kuna kibali cha mahakama ya kuleta maswali kwenye majibu kwenye maswali ambayo wadai wameuliza, basi upande wa pili wanatakiwa kuleta majibu ya maswali hayo ndani ya siku 10 au kwa muda wote ambao mahakama ikatenga. Sasa mahakama iliweka ukomo kwamba leo wadaiwa na washirika wao wameleta majibu kwa njia ya kiapo, lakini sasa cha kushangaza ni wakili wa wahusika ndio aliyejibu majibu hayo, na mbaya zaidi ya kujibu kwa njia ya kiapo, amejibu tu kama document ya kawaida, na yeye mwenyewe ndo Akaweka uthibitisho kwamba jinsi ya majibu hayo kwa masuala ambayo tuliuliza. Sasa kimsingi na kisheria hiyo ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo leo tulikuwa tumeweka hiyo pingamizi na tukaialika mahakama kwamba kwa sababu hakuna majibu kama mahakama ilivyotoa kutoka kwa upande wa wadaiwa na matokeo yake amejibu wa wakili wa wadaiwa kwetu, kwamba mahakama itumie mamlaka yake kwa mujibu wa amri ya 11 kanuni ya 7 ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, ambayo kama hakuna majibu kwa njia ya kiapo kwa upande wa wadaiwa, basi mahakama inakuwa na jukumu moja tu la kufutilia mbali utetezi wote ambao wadaiwa waliuleta. Kwa hiyo mahakama imesikiza hapa zote mbili na ikapanga kutoa uamuzi mdogo juu ya hoja hii hapo Jumatatu tarehe 20 mwezi huu. Asante.
Nikiripoti kutoka Shinyanga katika viwanja hivi vya mahakama ya hakimu mkazi, naitwa Andrew Manga, Jambo Digital.
Mangula and Electronics, mabingwa katika uuzaji wa vifaa vya nyumbani kama vile TV, blender, fridge, oven, subwoofer, gas cooker, pressure cooker, pasi za umeme, jug water, microwave oven, sound bar na vifaa vingine vingi. Tunapatikana barabara ya Nyerere jijini Mwanza, mkabara na jengo la Nyerere Plaza. Fika leo upate huduma zetu. Sisi tunasema mteja kwetu ni mfalme.